Vipi mdogo wangu? Mbona hivyo? Unaumwa?
Amna, hata siumwi.
Unasema umwi wakati nakuona unatapika hapa.
Najisikia tu vibaya.
Aya, na sasa hivi si ungetakiwa uwe darasani, mbona uko hapa?
Siwezi kurudi darasani kwa sababu nimetoka huko huko. Na mwalimu alivyoniona tu natapika, akaniruhusu nirudi nyumbani.
Unaitwa nani?
Naitwa Amina.
Ah, kwa hiyo hapo unaishi wapi?
Naishi tu hapo jirani.
Basi sawa, mimi na mdogo wangu. Kwa jinsi hali nilokuona uko nayo, mimi naomba nikusindikize kwenu.
Sawa.
Mbona umechelewa? Toka muda nilokuagiza mpaka sasa hivi nikaona kimya. Shida nini?
Kwanza wewe mtu wenyewe uliponituma hata sikumkuta. Wakati narudi nikamkuta huyo binti hapo maeneo ya shule. Nikamwona anatapika. Nikamuuliza vipi unaumwa? Akaniambia haumwi, yupo sawa tu. Lakini nikamwomba nimsindikize kwao. Ndio hivyo namsindikiza, tunakutana hapa.
Ah, wewe binti unasumbuliwa na nini?
Siumwi chochote.
Hata mimi alinijibu hivyo hivyo.
Sasa kama huumwi kitu chochote, kilichokufanya utapike ni kitu gani?
Najisikia tu vibaya.
Unaitwa nani?
Naitwa Amina.
Unakaa wapi?
Nakaa tu hapo jirani. Na hata hivyo nishafika. Ningeomba tu mimi niende mwenyewe.
Haya sawa, kuwa makini.
Haya sawa.
Haya, ufike salama.
Hujambo binti?
Sijambo, shikamoo.
Marhaba. Vipi, unanikumbuka?
Ndiyo, nakukumbuka. Wewe si rafiki yake na mpenzi wangu Mshua.
Huko sahihi. Na vipi, mbona uko hapa? Unasubiri nini?
Namsubiri Daisha. Na hata hivyo, wewe hapa umekuja kufanya nini?
Hata mimi pia nimemfuata huyo huyo Aisha, lakini nimekuta mlango uko wazi na wewe uko ndani. Je, huyo Aisha mwenyewe anafahamu kama wewe unamsubiri hapa ndani kwake?
Ndiyo, maana kipindi natoka shule nilikutana naye njiani, nikamwambia kwamba na mazungumzo na wewe, akaniambia nije hapa nyumbani nimsubiri. Na huo mlango mimi ndo nimeufungua.
Nakumbuka mara ya mwisho kuongea mimi na wewe, uliniambia ya kwamba ulimwambia mpenzi wako huyo Mshua akutafutie baba yako. Na vipi kuhusu Aisha, naye anafahamu kuhusu hilo?
Ndiyo, anajua kama mimi namtafuta babangu.
Kwa nini anafahamu? Hauoni kwamba hili jambo linatakiwa liwe ni la siri? Anyway, tuachane na hilo. Naona leo umenithibitishia ya kwamba kweli wewe ni mwanafunzi. Ingawaje siku ile tuliongea, lakini ulisema tu, lakini leo nathibitisha kweli wewe unasoma, maana umevaa uniform. Lakini vipi kuhusu ujauzito wako na shule? Kwa maana ninachokifahamu mimi ni kwamba ujauzito ni kama pembe la ng'ombe vile ama la mbuzi, wakati wowote linajitokeza. Sasa vipi kuhusu walimu wako? Hawawezi kushtuka kuhusiana na huo ujauzito uliokuwa nao?
Sina uhakika kama walimu wananifahamu kama mimi ni mjamzito. Maana kuna muda nikikaa darasani hii hali huwa inanitokea. Kuna muda natapika na walimu wenyewe huwa wananiruhusu. Alafu kuhusiana na swala la kusoma, sasa hivi nataka nikatishe ndoto kabisa za kusoma na matarajio ya kwenda nchi za nje na mpenzi wangu.
Na huyu Aisha unayemsubiri anajua chochote kuhusiana na huo ujauzito wako?
Ndiyo, anaufahamu.
Sasa kwa nini? Amina, Kwa nini kila mtu anajua mambo yako? Hauoni kama hiyo ni hatari? Kwa sababu si kila mtu anaweza kuficha siri. Kuna wengine wanaweza wakawa sio wasiri. Hauoni kama hii inaweza ikawa ni hatari kwa huyo unayemuita wewe ni mpenzi wako Mshua?
Kuhusu ujauzito siwezi kumficha Daisha kabisa, maana kila mwanamke anayetaka kufanya mapenzi na Mshua lazima apitie kwanza kwa Daisha. Kwa hiyo Daisha kujua ujauzito ni jambo la kawaida.
Anyway, kuna mwanamke mmoja hivi anaitwa Stella, ni mweupe na amenyoa kisahani hivi, sio mrefu, sio mfupi, na pia sio mnene, sio mwembamba, yaani yuko saizi fulani hivi. Wewe unamjua huyu mwanamke?
Stella amenyoa, alafu mweupe, sio mrefu sana wala sio mfupi.
Haswa.
Simfahamu.
Lakini Amina, wewe umesema kwamba wewe ni mpenzi wake Mshua, na umesema kwamba wanawake wa Mshua unawafahamu. Inakuwaje huyu Stella usimjue?
Sio wanawake wote wa Mshua nawafahamu, ni baadhi ndo nawajua, na kama huyo ningekuwa namjua ningekwambia.
Basi sawa, mimi naenda, ila jitahidi sana kuficha mambo yako, yafanye kuwa ya siri, kwa sababu watu wengine watakapojua udhaifu wako watapenda kufurahishwa na anguko lako. Sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Na atakapokuja Aisha usimwambie chochote kuhusu mimi. Yaani sitaki ajue kama mimi nilifika hapa na nilikukuta wewe.
Sawa.
Kwani haya yote wewe umeyajuaje? Na mimi mbona sikufahamu? Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Juma Waziri Tunutu, lakini wengi hapa mtaani wanapenda kuniita Jinga. Lakini bado hujanijibu swali langu. Je, unazijua ndoto za binti yako Amina?
Najua ndoto za mwanangu. Amina bado anasoma na ana ndoto za kuja kuwa mtu mkubwa sana. Baadaye anaweza akaja kuwa daktari.
Na vipi kuhusu ule ujauzito aliokuwa nao?
Ujauzito. Wewe unaulizia huo ujauzito, kwani unajua nini kuhusu hilo?
Mama Amina, mimi ni mzazi na sisi wazazi mara nyingi sana tunajua mabadiliko ya watoto, aidha wa kiume ama wa kike, na huenda labda nilikutana naye ama nilimuona tu kwa mbali. Sisemi kwamba nilionana naye labda tukaongea, la hasha. Labda nilimuona kwa mbali na yale niliyomuona nayo huenda yakawa yamenithibitishia kwamba yule binti yako ni mjamzito.
Mimi sikuelewi hata unachozungumza. Eti nilimuona tu nikawa sijui nini. Mimi nimekuuliza swali. Kwani wewe unaelewa nini kuhusu ujauzito? Na wewe ni nani?
Labda nirudie tena kukujibu Mama Amina. Nimekwambia ya kwamba mimi ni mzazi, na wazazi wengi sana, ama tuseme wazazi wote, tunapaswa kujua mabadiliko ya watoto wetu. Nilipoyaona kwa mtoto wako, niliamini kwamba moja kwa moja yule ni mjamzito, na ndio maana nikaja kwako kukuuliza hayo niliyokuuliza. Lakini pia Waswahili wanasema ya kwamba mtoto mkanye akenda, usisubiri akirudi, maana utakuwa umechelewa. Na ndio maana nimekuja kwako kukwambia haya ili uweze kumjenga mtoto wako na kumrudisha katika reli. Ni hivyo tu.
Kwani unataka kujua nini kutoka kwangu? Maana tangu umekuja hapa unazungusha tu maneno, hata unyooki unachotaka kukizungumza haswa ni nini? Hebu niambie unachotaka kuzungumza wewe ni nini? Kama unataka kuongea kitu kikaenda point, nyosha, Sio unapindapinda tu bila hata sababu. Hebu nenda bwana, ushanichosha.
Mdogo wangu, toka umeniambia huyo mtu nilokutuma uende hayupo, umenichanganya sana. Na mimi na shida sana na hiyo pesa. Sasa hapo tunafanyaje?
Hata mwenyewe sielewi.
Nina wazo.
Wazo? Wazo gani tena hilo?
Kwa sababu tuna shida na pesa. Unaonaje tukampigia simu Mshua ili tuende kwake, tukamalizane naye?
Twende kwa Mshua? Ah, hapana kwa kweli. Yaani tukienda kwa Mshua, unajua kabisa hatuwezi kupata hela kabla tujafanya. Na tukifanya ndo anatupa hela. Tangu lini Mshua akatoa hela kabla tujafanya? Mimi siwezi, leo nimechoka ile mbaya. Sijisikii hata kufanya hicho kitendo. Siendi. Na kama unavyomjua yule mbaba, hatujaonana naye siku nyingi. Tukienda atatufirigisha anavyotaka yeye. Siendi.
Maana hapa tushafikia funa lomo. Sasa cha kufanya basi tumpigie simu Daisha.
Aya sawa ndugu yangu, tumefika pale kwa Daisha. Daisha, si tumefika, tuna shida na hela. Daisha atachukua simu yake na kumpigia simu Mshua. Mshua, si ndo yale yale ndugu yangu. Vilongwa mbali, vitendo mbali. Tunafika tena kule kwa Mshua. Tumekataa huku kwenda kwa Mshua peke yetu, tunafika kwa Daisha naye anatuunganisha kwa Mshua. Mimi leo sijisikii kufanya kile kitendo. Sitaki kabisa kwenda kwa Mshua.
Za saizi.
Salamu, habari yako?
Safi. Samahani, nimewasikia mnamwongelea Mshua. Vipi, mnamjua huyu jamaa?
Tumjue Mshua, tusimjue Mshua, wewe haikuhusu. Yaani mtu tu unatoka from nowhere, unakuja tu unakuta watu tuna maongezi, unaanza kuingilia Mshua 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 ndo nini? Ah, tunamjua, ah tumjui, inakuhusu nini? Hem, tuondoke.
Wewe unakulaje ice cream namna hiyo?
Mambo mnakula vizuri tu, afu mbona nakula kiutoto?
Yaani ice cream inaliwa hivyo kweli kabisa unapokula wewe unaona unakula sawa sawa ice cream yako? Kama hivyo sasa unapokula hivyo ulaji gani huo wa ice cream?
Mama nakula vizuri, lakini mama ushaanza mambo yako, na unamaanisha nini?
Hivi kweli Feti wewe watoto wanapokulaga ice cream wanakula kama unapokulaga wewe, unapokula wewe hapo kweli?
Ah, kwani unakulaje? Basi nielekeze wewe mama yangu, labda ndo unajua.
Yaani kasi kweli ulaji gani huo ice cream huo jamani, ulaji gani huo?
Mama nakula kawaida.
Ah. Kwa hiyo mwanangu nimekupeleka shule ukasome au ukajifunze kula ice cream namna hiyo?
Makini kula bodi ndio fashion sasa hivi wasichana wote tunakula hivi.
Kwa hiyo hivyo ndio umejifunza kula ice cream.
Hapana mama, nimeenda kusoma lakini hii ndio fashion sasa hivi kwa wasichana.
Unakulaje hivyo ice cream Feti? Hivi unaposhika hivyo hivi unapata hisia gani hapo?
Mama nakula vizuri.
Wewe umeshaanza michezo mibaya.
Mama mchezo ipi? Mama mchezo ipi mama?
Hakuna.
Mama mchezo ipi mama? Yaani mwanzo ameenda mbali kabisa.
Hivi ngoja nikuulize Feti. Hiyo ice cream unakula kwa malengo ya kula ice cream au unakula kwa malengo mengine ya ice cream? Kwa sababu sio kwa ulaji huo unaokula. Wewe umeshaanza ile michezo mibaya.
Ah, mama umeshaanza mama. Michezo gani?
Sikiliza nikwambie Feti. Mimi leo lazima nikukague.
Mama utanikaguaje tu mimi mtu mzima mama?
Kwa ulaji huu wa ice cream inaonekana kuna kitu nimegundua kwako.
Maki mimi tena na bikra yangu. Nataka niolewe na bikra. Tofauti na mwanao Stella ameolewa na bikra. Kwani nani asojua?
Sikiliza nikwambie. Yaani wewe unakocheza mimi nilicheza nikaoga.
Na nikamaliza nikatoka. Kwa hiyo wewe usifikiri kwamba wewe ni mjanja kuliko mimi. Yaani hicho unachokifanya hapo. Yaani zamani nilishagundua kitu. Unaona unapokula ile ice cream, unaona? Ndivyo inavyoliwa ice cream namna hiyo.
Lakini siku inaliwa hivi. Kwa nini upendi kuniona na furaha?
Inashikwa hivyo ulivyoshika ice cream.
Inashikwa hivi ndio.
Umetaka, hukutaka, ukaguzi lazima. Nataka nikague bikira ambayo wewe unayo kweli hiyo bikira au ilishaishiaga huko huko boarding ulikokuwa unasoma?
Sasa mama utanikaguaje mama, lakini mimi mtu mzima, mbona dada Stella uko hujamkagua?
Wewe. Nakwambia hivi wewe hata piritoni itakuwekea kwenye mboga ulewe nikukague vizuri niione hiyo bikira unayosema. Una hata bikira wewe.
Mimi mtu mzima bana, unakaguaje? Unakaguaje?
Wewe mtu mzima si ungekuwa kwenye ndoa yako? Ungekuwa hapa nyumbani kwangu. Tena koma nisisikie hilo neno. Mimi mtu mzima mama, mtu mzima, mtu mzima. Wewe kwangu ni mtoto na uko chini ya himaya yangu mimi. Yaani mimi ninachokitaka kukufanyia wewe nafanya muda wote na saa yote. Yaani huna kipingamizi cha kunizuia. Nakwambia leo nitakukagua. Yaani wewe nitakukagua kabisa. Yaani wewe leo hata ufanyeje. Nakutia piritoni ulale nikukague vizuri.
Mimi ndio maana nilikuwa sitaki kuja huku.
Mshenzi wewe. Ulitaka uende wapi? Kwa hiyo wewe ulikuwa hutaki kuja nyumbani. Ulikuwa unataka likizo hiyo uende wapi mwanangu?
Hamna.
Wewe niambie. Kwa Saidi au kwa Bakari? Sasa ulikuwa unataka uende wapi? Hapa si ndio nyumbani kwenu?
Lakini mama unipendi, mimi hutaki hata niwe na furaha kila saa.
Sikupendi matendo yako, ishara hizi unazonionyesha wewe, ishara gani hizi za kipumbavu bwana? Yaani kama vile uko shule wewe hujaenda kusoma, unaenda kusomea mambo haya. Wewe unaona mimi mtoto, mimi mkubwa, ukimwona nyani ana macho yake mekundu ujue kakupa mishale mingi. Mimi najua mwana kinachoendelea hapo.
Maisha yako mengine.
Pumbavu wewe. Toka hapa.
Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani, mpangaji Ona sasa anavyofanya. Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani, mpangaji mpya muone anavyojishaua, muone anavyojibinua, nyumba nayoishi amani hakuna kabisa, mama mwenye nyumba ndo hamtaki kabisa. Ona hapo hapo vibweka, baba mwenye nyumba na yeye anacheka.